Ndugu mgeni rasmi, ningependa kusema kitu kimoja. Kwanza tunashukuru TENMET kwa kuona umuhimu wa sisi vijana ambao ni wadau wa sheria, kwa sababu tunatambua kwamba katika mambo yote ya kimsingi ambayo yanaweza kuleta chachu na hamasa na serikali kufikia azma yake katika maboresho ya elimu ni kuweza kuhakikisha vijana wanakuwa wanatambua haki na wajibu wao hususan katika upande wa elimu. Wanapaswa kutambua kwamba hii ni haki ya kikatiba, sio kwamba tunazungumza tu pamoja na miongozo mingine. Kwa leo tumeweza kufanya hilo, tumekaa na vijana, tumewaelimisha haki zao, lakini pia tumepata nafasi ya kukaa na vijana wenye ulemavu, tuwaonyeshe kwamba wao sio vijana wa tofauti, wana haki na wajibu kama vijana wengine katika kupata elimu na mambo mengine. Kwa tunashukuru sana na tunapenda kutumia nafasi hii kwa TENMET, lakini pia kwa viongozi wa halmashauri na mkoa. Tuko tayari kujitolea katika kushiriki kikamilifu kwenye masuala yote ambayo yanakandamiza lakini pia yanarudisha nyuma azma ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana.
Nimshukuru Mungu cha kusema ni MUM, nimefanya nanyi kazi sana. Yaani nilipo na nyinyi mpo. Nilipo na nyinyi mpo. Ni nadhani ni chuo pekee kilichoshiriki.
Kimoja tia ni hiki tu.
Ni hiki tu. Kwa kweli MUM hata juzi niliwakosa kwenye kikao fulani, nikauliza MUM yuko wapi? Na ndio tegemeo langu kwenye mambo yangu. Niwashukuru sana kwa moyo huu wa kujitolea. Kama bado uko shuleni, lakini mnatambua kwamba katika safari ya maisha, katika safari ya kujifunza, mnapenda sana wale wadogo mnaoshirikiana nao, mhakikishe wanapata haki zao wakiwa mapema. Hii itasaidia sana. Nadhani nyinyi mlijifunza haki zenu mkiwa wakubwa, hebu niambie wanaojifunza wakiwa wadogo watakuwa vizuri zaidi.
Walimu na wanafunzi. Ufaulu kwa asilimia kubwa hutegemea mahusiano baina ya walimu na wanafunzi. Serikali tukishaboresha miundombinu ya shule, tukahakikisha kuna vitabu, tukahakikisha kuna walimu, jukumu lililobaki ni mwanafunzi kujitahidi kumsaidia mwanafunzi, ni mwalimu kujitahidi kumsaidia mwanafunzi afaulu. Ipo changamoto ya msongamano mkubwa katika madarasa, baadhi ya madarasa. Niombe sana tuangalie namna ya kuipunguza. Pale ambapo shule zimejaa sana, basi na tuweke sasa shule mpya, tuanze kujenga shule mpya au shule shikizi ili kupunguza msongamano. Ziko shule za msingi Morogoro zina watoto zaidi ya 2000. Huu ni msongamano mkubwa sana, na kwa vyovyote vile management yake inakuwa ngumu sana.